Tunampata mmoja wetu ambao ni mwanafunzi katika darasa hili, katika mwanafunzi wa kike na majina anaitwa Jannat. Sawa, sign name yake ndio hiyo ambayo mnaiona. Sasa hapa tuko klasi na tungependa tuelezee katika mambo tu kidogo ambao ni problem ambayo zina face hii klasi yetu katika sisi ambao watu ambao hatusikii, yani tuko na ulemavu wa kusikia katika hapa madrasa. Tukiona katika madrasa mwalimu ambaye tuko naye mwalimu mmoja tu peke yake, naona, na wanafunzi ni wengi. Na sasa hii tuna program ambayo tuko nayo inahitaji walimu ambao wawili ama watatu, lakini sasa hiyo program inazidi kuwa mzigo mkubwa kwa mwalimu mmoja. Tatizo lingine ambalo tuko nalo pia ni walimu vile vile. Kwa hivyo sisi tunalazimika tujitolee katika nani tofauti tofauti, na pia katika wakina mama nyumbani. Tumeona mambo watu wengi katika Mombasa kuna madefu wengi, lakini kujitoa ni kidogo. Na tatu, tunaona pia education katika computers, ambao sisi ni lazima tupate elimu ya computers, kwa sababu tunaweza enda mahali tukaona madefu wengine wanapata hiyo nani, lakini sasa colleges tunaenda, lakini hakuna watu ambao wanaweza tusaidia katika hii elimu ya kompyuta, na ni muhimu katika huu mjitama wa Kiislamu. Vile vile kuna challenges nyingi ambazo hata zingine hatuwezi kama parents vile ambao tunaona ni mzigo mkubwa. Kuna wengine wanakandamiza watoto wao ili kuja kusoma madrasa. Unakuta mtoto ama mzazi yuko na mtoto mlemavu nyumbani, lakini sasa kumleta katika huku itakuwa ni mzigo, ama yeye mwenyewe amegairi kuwa yeye abaki nyumbani peke yake. Kwa hivyo hayo ndio matatizo yetu. Kwa hiyo machache tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Programu yetu tutaifanya fupi sana, msichoke. Tutaeleza kidogo historia ya madrasa, kisha tutamkaribisha ambaye atakayefunga ambaye amekuja na wadhamini hawa ambaye mnaona hapa. Tutamwacha azungumze machache naye, alafu tutafungiwa mkutano wetu na adoktor pamoja na kutoa zawadi. Kwa hivyo mstahimili, programu yenyewe ni fupi, karibu itakwisha inshallah. Alhamdulillahi ala alislam, alhamdulillahi ala aliman, alhamdulillahi ala kulli shay'in atatana rabbal alamin. Alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathira mimman khalaqna tafdila. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama ba'du. Wageni wetu, tunaeleza jambo hili kwa sababu mpate kujua sisi tuko na alhamdulillah tumejiwa na hawa watu wa media ili tupate kuonekana. Tumejificha hapa kwa muda wa miaka 10, hatujulikani. Watoto hawaji madrasa, kuna shida nyingi, na katika walemavu ambayo wana shida kushinda nafikiri wote, sio wale kiwete, sio wale kipofu, ni hawa ambao hawawezi kusema. Utakuta mtu yuko nyumbani na babake na mamake, kwa mfano akiwa ni mvulana anataka kuoa, akatafutia interpreter nje, amlete kwa babake, amwambie bwana, mimi nataka kuoa, maana babake hajui. Sasa problem zake ni nyingi. Imagine nini, bubu amekutana na polisi, ameshikwa. Polisi hajui sign language, anamchukua anampeleka ndani, Mpaka akija kugundulikana ni kitu gani, tunatafuta watu, tunakwenda mpaka kesi za polisi, sisi tunakwenda kufuata. Haya, kuna gombana wenyewe kwa wenyewe, nani anawasuluhisha, inakuwaje? Kwa hivyo ni umma umesaulika. Swala dini ndio kabisa, usiseme. Kuna historia ya kusikitisha katika madefu hawa hawa wana marafiki zao wamesoma nao shule Wakristo, na wale Wakristo wana mipango mizuri, wa dini ile wana mipango mizuri, wana group kule kanisani, wana misa zao. Kwa hivyo wanakuja majumbani hawa wanasema huyu rafiki yangu, twende tu kanisani, kwani kuna nini? Kwa hivyo madefu wengi hapa tumewatoa kanisani. Naona hakuna tofauti, ni kupiga makofi tu. Lakini baada ya kusomesha dini, baada ya nini ndio wamejua tofauti sasa. Mazishini walikuwa wao ndio wanaimba mstari wa mbele. Alhamdulillah, sasa wanafahamu, at least wanajua wanaelekea wapi. Kama alivyosema Muhammad Jin kwamba hata ndoa wanakaa hawajui, maskini ya Mungu wataoana vipi. Kwa hivyo challenge tulizonazo ni hizo moja. Lakini alhamdulillah, katika mambo ambayo tumefanikiwa sisi kuyafanya kidogo kidogo ni madrasa kama hivi. Tumemaliza miaka 10 kwa hatua ndogo sana tumechukua. Kitambo kidogo hapa media Abu Shuraim alikuja akatuchukua hapa sisi picha, ndio mkutano wetu wa kwanza kuja kuchukuliwa na media. Basi kuanzia siku hiyo tumepata wanafunzi sisi. Tumeanza kujaza wanafunzi class, kumbe watu walikuwa hawajui. Tunatamana leo kwamba leo baada ya shughuli hizi watu watajua, watu wengi watakuja. Kuna madrasa, madrasa yenyewe ni bure, watu wanasomeshwa mpaka vitabu mtu anapawa. Muda wenyewe tumeweka ni muda mzuri mpaka wafanye kazi saa 8 Jumatatu mpaka saa 10, Jumanne mpaka saa 10, Jumatano mpaka saa 10, Alhamisi mpaka saa 10. Tunasoma siku hizo. Sasa tunapata wale ambao wanafanya madefu wengi hapa ni mahokazi hapa mjini. Wanakuja, mtu anakuja na vitu vyake haswa, anakuja na peremende zake anaweka, anasoma kiasi, watu wana ghera. Lakini watoto wadogo wako, wazazi mpaka sasa wanaona haya kuwaleta watoto wao hapa, na wajua tulikwenda majumbani sisi tukakuta kuna wazazi wana watoto wamewaweka nyumbani. Sisi tunasomesha, tuna program ya kwenda ziwani kile Ijumaa for the deaf. Tunakuta watu wa Kiislamu pale, lakini ni pale pale tumewafata kule, lakini madrasa hawaji. Mzazi amleti madrasa kama hivi mnavyojua tatizo letu. Lakini alhamdulillah tumefanikiwa kiasi fulani. Wale wanaokubali kuja kwa rehema zake Mwenyezi Mungu wanasoma Qurani karibu 40% ambao tuliokuwa nao hapa, ukiwafungulia Qurani wanasoma. Labda utajiuliza wanasoma vipi? Lakini jawabu ni kwamba kwa nini defu anasoma gazeti? Anasomaje gazeti? Jijibu mwenyewe hilo kwamba anasoma Qurani, anajua maana. Kwa hivyo alhamdulillah tumepiga hatua hiyo. Na mambo ambayo mengine tunasema alhamdulillah tumefanikiwa, kama vile alivyosema Medin, kila Ijumaa tuna interpreter pale, lakini mwanamume tu. Kwa wanawake kule tuliweka mmoja akaenda zake. Kwa hivyo wanawake hawaswali msikitini kwa sababu hakuna interpreter. Kwa hivyo tunahitaji pia tupate mwalimu mmoja wa mwanamke akae kule asaidie wanawake waswali Ijumaa. Kama unavyosikia darsa pia za mwezi wa Ramadhani, mwezi mzima wanaume wanapata darsa. Sasa hiyo problem zingine kama kuwafungisha nikaha, kuwasaidia wasifanye mambo mabaya, hiyo alhamdulillah. Lakini changamoto zipo hata kwetu sisi. Changamoto ya kwanza kama mnavyoona klasi ni hii, Tumeazimwa kwa mikataba hafifu sana. Skuli wakitaka saa yote, tumesaini barua kwamba wakisema ondokeni, wametupa mwezi mmoja. Hiyo ni tatizo la kwanza, mbali kwamba ni klasi yenyewe ni kidogo. Tatizo la pili, walimu. Tulikuwa tuna walimu wawili zamani, wa kike na wa kiume, lakini kwa bahati mbaya nini tukakosa kumlipa yule mwalimu wa kike, akaondoka, amebakia mwanamume mmoja ndio tunamlipa, na analipwa mshahara mdogo, lakini mashallah ana moyo wa simba, anasomesha madrasa 5 kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi yuko hapa. Ijumaa yuko msikitini anafanya interpretation kule. Jumamosi anakwenda Likoni. Jumapili ya kwanza Likoni, Jumapili ya pili anaenda skuli ya Deaf Kwale, alafu Jumapili ya tatu anaenda Msambweni. Mwalimu huyo huyo mmoja. Kwa hivyo tunahitaji kupata mwalimu amsaidie huyu.
Na Ijumaa asubuhi anakwenda school for the deaf hapa.
Na Ijumaa kweli anakwenda Ziwani, aenda somesha kule mpaka saa 5, akimbie aje msikitini. Kwa bahati mbaya sisi Waislamu, mtu anaweza kusimama msikitini hivi akionekana haoni, anaambia chukua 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 chukua, yaani anapewa pesa, anafikiri kwamba tatizo lake ni pesa. Si pesa. Sasa yule anasimama anaonekana kipofu. Hao wengine wanakaa na mtu hapa, wanakaa safu moja, hajui kama huyu ni kiziwi. Kwa hivyo wako viziwi msikitini kama mnavyoona, wako katika mashughuli, lakini Waislamu hawajui kabisa. Sasa kubwa zaidi katika yote hayo, katika changamoto tufepushe, ni kupata wanafunzi. Tuna shida ya kupata wanafunzi. Hivi tunataka hizi klipu zikiruka watu wajue kwamba kuna madrasa hapa ya bure, wakati ni huo, pata wanafunzi. Tatizo jingine ambalo tena ni kubwa zaidi, nyumbani inaweza kuwa kuna kiziwi, ni mtoto wako ama nani, wewe unazungumza, mtoto wako kwa bahati mbaya ama vipi amezaliwa nini, huna mawasiliano naye. Kumeshatokea kesi nyingi hapa, mtoto anafukuzwa shule Kwale, mwalimu baba anakuja kutafuta mwalimu hapa, hebu twende bwana, mtoto amerudishwa nyumbani, sijui kwa nini, hajaelewana naye mwalimu. Tunatoka hapa tunaenda na yule mzazi mpaka Kwale. Akifika Kwale anaambia bwana, huyu mtoto alifanya hivi alifanya hivi. Ndio anambia babake yule alifanya hivi, alichelewa, mimi nilimchelewesha siku ile. Kama alikuwa anazungumza inakuwa rahisi. Kwa hivyo hapa pia tumejitolea, ikiwa mtu ana defu nyumbani, ana kiziwi nyumbani, akija hapa siku hizo za madrasa tutamfundisha bure ili apate mawasiliano na kama ni mke wake, mtoto wake, nani wake, tutamfundisha bure. Kwa hivyo hii nafasi iko, watu wajitolee, na kwa wale vijana wajitolee, waje wafundishe na wao wafanye dawa, watusaidie msikitini. Misikiti mingi nataka namna hiyo. Inshallah, kwa haya machache tuna kutokana na wakati, tunataka tumkaribishe mfadhili wetu ambaye wametufanyia mambo haya, naye atueleze machache. Karibu Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa hakika sitaki kuongea kwa urefu sana, nataka kufupisha kwa namna ambao sote tutafahamu. Kwanza kabisa, hii hapa ni madrasa kama madrasa zile zilizoko mitaani za kufundishwa hadithi na sera na fiqhi na masomo mengine. Na hii hapa inatoa mafunzo haya, na mafunzo haya bila shaka ni mafunzo ya la ilaha illa Allah, ni mafunzo yetu ya dini. Na kubwa lingine ambalo la funzo hapa ni mawasiliano baina ya Yule ambaye hasikii na haoni, ili na yeye aweze kupata mawasiliano na wenzake wengine ambao wako kama yeye au hata ambao anaoamiliana na wao. Hii ni juhudi kubwa sana inafanyika hapa. Huyu ambaye hasikii na huyu ambaye hawezi kuzungumza ni mtu katika sharia ya Kiislamu kama yule anayosikia na anayezungumza. Ahkamu za kisharia zote zinamwambata. Lazima aswali kama watu wanavyoswali, afunge kama watu wanavyofunga, aoe kama watu wanavyooa. Sasa kuna ibada zinazoambatana na matemshi. Wingi kama alivyosema wanapita katika hali hii, na wakati Uislamu wao hawafanyeje? Hawajui Uislamu wao. Sasa hii ni juhudi kubwa sana hapa inafanyika. Sisi kama organization ya Hope Through Clothes Canada tulikutana na Sheikh Ahmed Athman huyu kuiona hii kazi ambao anaifanya na juhudi hii ambao anaifanya, tukaweza kuzungumza na yeye na kufuatilizia, tukajua kwamba hapa pana umuhimu sana wa kitengo kama hiki kusapotiwa. Hope Through Clothes ni shirika ambalo ni organization, tunajaribu kufund mambo mbalimbali katika khairati, pia vile vile kama mfano wa timu kama hii ya Sheikh Ahmad ambao anafundisha wale walemavu ambao wako na ulemavu wa deaf. Sheikh Ahmed ana hii madrasa inayojulikana kwa Madrasatu Samiun for the Deaf. Madrasa hii ameanza muda mrefu, twaiona pale msikiti Baluchi, ikiwa mimi ni mmoja kama maimamu wa msikiti Baluchi. Kila siku ya Ijumaa pale kunafanywa maonyesho kwa kuelezewa ile khutba, preaching, anafanya mmoja katika wao, katika walimu, katika wanafunzi wanakuja pale kutafsiri ile khutba. Ramadhani pia vile vile tunaona pale msikiti Baluchi. Kwa hiyo ni juhudi hii ambayo inafanyika. Hope Through Clothes Canada imeweza kujuana na Sheikh Ahmed na kuweza kumfund katika furaha kama hii au katika hafla kama hii ya leo, kuwaletea zawadi hawa wanafunzi. Pia tumeweza kuleta mashini moja ya cherehani ambao itaweza kuwa ni operate kuwafundisha hawa hawa wanafunzi hapa. Pia kwa mustakbal organization hii tumeweza kufikiria kwa uchache wa walimu ambao wako nao hapa, tuweze kusponsor angalau mwalimu mmoja. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutasponsor angalau mwalimu mmoja. Takbir. Pia tutakuwa katika kufuatilia ile progress, namna wanavyoendelea. Ikiwa progress itakuwa ni best na inaturidhisha sisi kama Hope Through Clothes, tutakaporidhika na hii basi tutaweza kushirikiana na wao na mambo mingi mengine ambao tutatarajia kufanya pamoja na wao katika shughuli kama hii. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Mwisho kabisa nikimalizia, ni tahnia na pongezi tunaoitoa kwa mzee wetu kama huu, juhudi anayoifanya. Na wazazi tusikae nyuma, munaotusikia katika mitandao hii, tujaribu. Hata wewe mzazi una jukumu la kuja kusoma ili uweze kumwelewa nani mtoto wako. Njoo usome na mtoto wako, usimfungie tena. Bil akhasi masomo ya hapa ni free of charge, ni free, ni bure, hulipishi kitu wewe. Njoo usome angalau uweze kufahamiana na mkeo kama tulivyoambiwa, uweze kufahamiana na ndugu yako, uweze kufahamiana na babako pengine, uweze kufahamiana na kizazi chako, yule ambaye unaamiliana na wewe. Hata kama wewe ni bosi uko katika kampuni, una mfanyakazi wako ambao huelewani na wewe, chukua jukumu la kuja kusoma na wewe ili ufahamiane na yeye. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya Rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa tutamkaribisha Daktari ambaye atatoa kalma kidogo, alafu atatoa certificates pamoja na zawadi. Lakini kabla ya hapo, hawa Hope hawa nilipowaona tu nikawauliza, mmetoka udhunguni? Wakasema ndio. Tukamwambia basi tutafutieni Qurani hii ya madefu, hii itatusaidia kusoma Qurani rahisi sana. Basi ndugu zetu hawa wamepiga masimu, wametuma watu, wamepiga, wana connection dunia nzima, wamejaribu kutafuta Qurani. Sisi tumepata katika mtandao, huwezi kuikopi, imefungwa hii Qurani. Juzi nikimwalika Dokta hapa, Dr. Bolushi, akanambia anakumbuka yeye, anakumbuka kule alipokuwa anasoma Malaysia, aliona kitu kama hichi. Kwa hivyo pia na yeye tunamuomba aitie manani jambo hili. Tungepata Qurani hii ya madefu, mambo yangekuwa rahisi kabisa, kwa sababu ukishamfundisha zile saini kile alifu b t f, akishazijua zile zinawekwa juu ya harifu, zinawekwa juu ya herufi. Kwa mfano bismillahi ikishaandikwa b inawekwa ile alama kidole b. Sasa inakuwa rahisi, anasoma Qurani. Kwa hivyo Daktari, karibu.
Patron wa Madrasa Samiun, ndugu yetu Sheikh Ahmed Athman, masheikh, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi siku ya leo ni siku ya furaha. Jambo la kwanza ni kwa juhudi aliyoifanya ndugu yetu Sheikh Ahmed Athman, na taban juzi akinielezea kuhusiana na swala hili, ilikuwa ni mara ya kwanza kunielezea, lakini mimi niliona clip hii nafikiri mwaka jana wakati wa sherehe, lakini sikujua sherehe yenyewe ni yahusiana na masuala haya ya madrasa kama hii ambayo ni madrasa muhimu katika jamii. Wallahi kuna mtihani mkubwa katika mfumo au hali ambayo ipo kwa ndugu zetu. Nikisema hivyo kwa ndugu zetu ambao wako na hali kama hii tujuavyo, ambao tuliokutanisha hapa. Ikiwa mimi mwenyewe nimekulia kwenye nyumba kama hiyo, yani dadangu ambaye akitoka yeye mimi, yeye pia ana matatizo haya yani takriban, na malasaf ashadid hatukuweza kumsomesha Qur'ani nani, lakini katika mambo ambayo juzi aliponielezea hivyo nilijaribu kumzungumzia mtoto wake ili aje aanze kuangalia jinsi gani atakuwa na nafasi ya kumfunza. Kwa hivyo na vile vile kuna Fatma hapa ambaye tunkulia naye katika tukifungua na ndugu yetu pale tumuona tunkulia nao majengo. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo jambo muhimu sana, na kama ilivyozungumzwa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi katika hali tofauti. Kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa miza tofauti ya mwingineo, lakini kwa jumla Mwenyezi Mungu akasema walaqad karramna bani adama, kwamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtukuza mwanadamu. Kwa hivyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ile takrim na ona ni ya halaiq duna tamyiz. Hakuna mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingine akawa ni bora kuliko mwingine, imma kwa rangi au imma kwa hali aliyonayo au imma katika mapungufu ambayo yatampata mwanadamu.
Kwa hivyo ndo akasema hii katika Qur'ani, walaqad karramna bani adama, tulimkirimu mwanadamu, kisha wahamalnahum fil barri wal bahr, kisha yule mwanadamu baada ya kumkirimu tukambeba katika bahari na bara. Yani ikawa kwamba tumempa nafasi ya kutembea katika bara na vile vile baharini. Yani walaqad karramna bani adama wahamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat, kisha yule mwanadamu tukamruzuku katika vitu vizuri vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kisha yule yule mwanadamu tukamfadhili yeye akawa ni kiumbe bora miongoni mwa wale viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba. Kwa hivyo katika hali uliyopo na hali ambayo upo, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala una fadhila kubwa kama mwanadamu. Kwa nini nasema hivyo? Kama alivyosema hapa ya kwamba Muislam hali utakayokuwa una vitu ambavyo ni mukallaf, kitu ambacho ni cha lazima ukifanya, ikiwa ni ibadat na muamalat. Ibadat ikiwemo miongoni mwa ibada za sala, za zaka, na vile vile muamalat kama mume na mke, kufunga ndoa na kuuza na kununua na mengineo mengi ambayo yamo kwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba katika mandhur au katika misingi iliyopo ya kikawaida ni kwamba ndugu zetu kidogo, yani katika hali ya kiusomi watu wameweka kando, na haswa haswa katika mambo ya kimadrasa au mambo ambayo ya kusoma ili wajue mafunzo ya dini yao. Kwa hivyo ikiwa Sheikh Ahmad na wenzake wamekuja na fikra hii, wallahi ni fikra jabara muhimu na yahitaji watu wajitokeze katika kila njia au kila namna, waangalie watasaidia vipi, kwa sababu hakukosi nyumba au familia isipokuwa kunapatikana ndugu zetu ambao wana mitihani kama hiyo. Kwa hivyo ni sisi kuangalia jinsi gani tutasaidiana naye na tuweze kuangalia swala kama hili tutalitatua vipi. Na yani kama alivyoelezea Sheikh Ahmad ameniambia swala hili, na insha Allah kuna wenzetu ndugu zetu ambao wako Malaysia tutashirikiana nao wanao katika sehemu ya kuchapisha, na hivi leo ninazungumza nao. Kwa hivyo pia nitawajulisha kama lipo waweze kutusaidia, isipokuwa tatizo litakuwa ni swala la logistics, kwa sababu katika hali hii saizi kuna misaafu ya 3,000 takriban yangojewa kuletwa hivi, hatujapata transport ya kuleta. Wao wametusaidia katika printing ya press, pia vile vile kuna tafsiri ya lugha ya Kiswahili, lakini kuna ijraat au kuna process ambayo inaenda pia watakatusaidia, kwa sababu wao wako na printing press kubwa sana, yani mji wa Malaysia. Kwa hivyo katika swala hilo pia nitawagusia, na tuombe Mwenyezi Mungu afanyie wepesi lifaulu, kwa sababu ni kitu cha kufuatilia. Kwa hivyo katika masuala kama haya sisi twamaliza yani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almu'min alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif, yule mu'min ambaye ni qawi, yani alqawi hapa quwa, nguvu iliyotajwa inahusiana na ilmu, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kimwili na nguvu ya kimaendeleo, nguvu ya kuangalia. Almu'min alqawi, yule ambaye ana nguvu, khairun wa ahabbu ila Allah, ni bora yeye na apendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mina almu'min aldhaif, kuliko yule mu'min ambaye ni dhaifu, hasomi, hajishughulishi, hana uwezo wa kusaidia, yani ana udhaifu ambao udhaifu ule unamfanya yeye anakuwa na kasoro. Na hakuna katika hali tunazoziona tukasema kwamba wana udhaifu, la, bali ni katika mashallah ndugu wenzetu ambao wana nafasi kubwa na wana uwezo mkubwa, kwa sababu katika hali ya kwamba tumeishi nao manyumbani ni kwamba wana uwezo mkubwa, lakini tatizo ni jamii wana neglection, Yani jamii yetu imekulia katika watu kama hawa kuwaona kwamba hawana umuhimu katika jamii, lakini katika yani khibra na katika kufuatilia na mimi kuwa karibu zaidi na yule dada yetu, nimeona kwamba wana nguvu ambazo nguvu zingine huwezi kuwapata watu wengine walioziona. Lakini sasa tatizo ya jamii na mindset ya jamii yetu imekulia katika njia ya kuwafanya kwamba wawe kando. Kwa hivyo ni sisi kuangalia jinsi gani tutaweka katika ile daraja ili waweze kuleta manufaa katika jamii. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa fi kullin khair, katika yule mu'min ambaye ni qawiyun, yule ambaye ana nguvu na dhaif, wote wana khair. Kwa hivyo ihris ala ma yanfa'uk, kila wakati mtu Muislamu yampasa afuatililie jambo, ajihimize kwa jambo ambalo lina manufaa. Na hii yote ni khitab kwetu sisi. Wewe ulivyo, kila mmoja afanye uwezo wa lile jambo analoweza. Kwa hivyo ndugu yetu Sheikh Ahmad Athman amejitahidi katika swala hili. Je, wewe kuna kitu gani ambacho waweza kifanya ili kiweze kutatua yani tatizo la jamii? Kwa sababu kila mmoja wetu ni aangalie kuna kitu gani, kuna legacy gani ambayo mtu unaweza kuiweka katika ulimwengu huu. Yani kuna ndugu yetu mashallah Sheikh nani anajitahidi katika vijana na kuangalia vipi atawafanya nini vijana na kuwasaidia katika hili. Wewe kuna kitu gani utakifanya? Ndio pale yani Zakaria alipo muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia yani rabbi habili min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ahli Yaqub. Alipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto, kwa sababu hali alionayo ni hali ya utu uzima, kwa hivyo hawezi pata mtoto. Habili min ladunka waliyan, kwa nini? Yarithuni wa yarithu ala Yaqub, ili aweze kujafunga ile nafasi ya faragha iliyopo. Kwa hivyo Muislam sehemu yoyote atakayokuwa ni lazima aangalie kuna pengo gani wewe utaweza kuliziba na kuna jambo gani ambalo waweza kulifanya likaleta mwamko na likatatua matatizo ya kijamii. Kwa hivyo katika kila mmoja wetu aangalie jinsi gani yeye ana uwezo, kwa sababu likulli insanun yani muyassarun lima khuliqa la, kila mmoja wetu amefanyiwa wepesi kwa lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilomuumbia nalo. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa ajaribu namna atakavyoleta yani mabadiliko na atakavyosaidia jamii katika njia aliyopata uwezo nao. Kwa hivyo kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe na vile vile amwezeshe ndugu yetu na wale wote waliochangia jambo hili lifikie mpaka hapa, waweze kusaidia zaidi na vile vile wapate uwezo wa kufanya zaidi na zaidi, na mwisho ni kwamba wapate taasisi yao, wapate institution yao. Yani kwa katika zile changamoto zilizoelezewa hapa ni kwamba hii sehemu hii iko katika sehemu ambayo wakati wowote unaweza simamishwa. Je, kuna njia gani zinaweza fanyika ili waweze kupata jengo lao au madrasa yao, ambao madrasa ile itakuwa inatoa mafunzo kwa kina mama na vile vile wale watoto. Leo hii tuwaona ni watu wazima ndio wako hapa, lakini kuna watoto wengi ambao tumesikia habari zao hawapati fursa ya kusomeshwa masomo ya kidini, kwa sababu kuna mfumo ambao wa elimu, kila mmoja apate elimu katika mafunzo au katika yani nidhamu za nchi. Lakini sisi kama Waislamu tutakuwa masul, na inakuwa ni miongoni mwa fardhu ain au katika zile furudh ambazo ni za lazima watoto wasomeshwe na waweze kupata mafunzo, ili na wao yale mafunzo wale yaweze kuwasaidia, yawasaidie wao na wasaidie jamii. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiza mema na kuyafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze khairi kila waliofanya jambo hili likawa sawa. Shukran, assalamu alaikum.
Shukran sana, na tuliahidi kwamba programu yetu itakuwa fupi sana kwa sababu ilikuwa hii leo sio siku ya kutoa speeches wala nini, ilikuwa ni siku tu ya kutoa zawadi kwa wale wanafunzi waliofanya vizuri. Hapa vizuri na maana kwamba sio namba moja, inaweza kuwa mtu yuko namba ya mwisho, lakini pale alipotoka ametoka mbali sana.
Nitasema tu kwa ufupi, kuna mwanafunzi ama wanafunzi wamekuwa nyumbani kwa baba yao na mama, wamezaliwa tangu azaliwe, hata nje atoki, alikuwa amefungiwa, baba anaona aibu, yule amekaa mpaka amekuwa binti mkubwa, mpaka anaanza kumfosi babake, hata marafiki wenzake mabubu hakutani nao, hajaenda shule, hajaenda madrasa. Sasa kwa mfumo wa Kenya lazima kwanza ukasome sign language, ndio kitu cha kwanza. Kwa hivyo watoto wanapelekwa mashule, pelekeni watoto shule wasome language kwanza, alafu akisoma sign language, Kenya Sign Language, ndio inakuwa rahisi sisi kuja kumsomesha, kwa sababu ndio tuna lugha ya kuwasiliana naye yule mtoto. Sasa akija hapa E ni hivi na alifu ni hivi, unaona inakuwa Qur'ani inakuwa rahisi kuliko hata Kizungu. E ni hivi mpaka akunje ngumi, sijui afanye nini, ndio E hiyo sasa. Lakini madrasa unaambia alif, B, T, unaona rahisi. Kwa hivyo wanashika mara moja, wanachanganya fata, kasiri, dhumma, vile vile ilivyo fata, kasiri, dhumma, rahisi. Wanashika mara moja, wanasoma Qurani. Ukimfungulia mara moja anasoma, kwa sababu ameshajua sign language. Sasa hao tuliwapata wengine, yuko nyumbani babake amemfungia ama sijui ni wazazi wake, mpaka amekuwa binti mkubwa, si mmoja si wawili. Tukija tukimpata sisi maskini ya Mungu, kwa vile babake na mamake hawana lugha, hata yale mambo ya wajibu wake wa kike hayajui kuyafanya. Kwa aibu tunawaeleza kwamba sisi inafikia hadi mpaka tunazungumza na wasichana mambo ambayo hayastahili. Tunazungumza kwa sababu ni ilmu, tunamwambia mwanamke anakuwa hivi, akiwa katika ada yake anakuwa hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Ya, kwa sababu amesikia wapi mambo yenyewe? Hajasikia mahali popote. Sasa yule anakuja hajui sign language hata moja ya nini, Kenya Sign Language. Sasa mtu yule tunampa zawadi kwa sababu kwanza amejifundisha sign language akiwa mtu mzima, alafu amekuja katika madrasa. Lazima huyu mtu hajaenda shule kabisa. Sasa sisi hatutafuti namba 1 kwamba mtu amekuwa, sisi curriculum yetu tunaanza grade 1 mpaka grade 10. Inshallah mtu akifika grade 10 hapa tutakwenda kufanya nao, tutafanya nao munawara kule, tutafanya mtihani wetu munawara, tutaita walimu wa munawara waje wafanyie mtihani hapa, sababu si grade sio grade ya udhihaka. Mtaona pale iko grade 1 ni mtu anatakana awe amejua nini, ajue nini. Grade 2 anatakana mtu awe nini, amejua nini, amejua nini. Kwa hivyo hata kama amepata grade 1 yule, lakini ametoka chini sana. Kwa hivyo tumechagua watu wanane waliofanya vizuri, tutawaleta mbele hapa, tutawapatia zawadi ya kwanza wao, alafu wale wengine wanaoatendi madrasa pia tutawapatia zawadi, na wale kwa bahati mbaya hawajaja madrasa, kama kutabakia zawadi watapata. Lakini sana tutaanza hawa wanaokuja. Hawa wanane nikiwaambia jitihada yao, wengine ni maoka wanauza labania na mkebe ile labania labania, anatizama saa 7 anakuja na mkebe yake anaacha hapa, anakaa anasoma. Kwa nini tusimpe zawadi huyu? Ana jitihada huyu. Basi kwa hivyo hawa ndio tunawazawadia kwanza, ndio watu wanane tunawazawadia zawadi best, alafu na wanaofuata ni watu 27. Sote tumewafanyia mtihani wanafunzi 27, wote watapata certificates. Alafu hawa wanane wamefanya vizuri, na hawa wengine sio vibaya, lakini hawa hawakosi madrasa hawa, na wametoka mbali. Kwa hivyo tunaomba wale watu wanane waje hapa mbele. Waje hapa mbele.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.